Wadau katika sekta ya uvuvi barani Afrika wametoa wito kwa serikali kuimarisha ushirikiano wa kikanda ili kuboresha usimamizi wa rasilimali za majini. Waziri wa Madini, Uchumi na Uchumi wa Rasilimali za Majini Hassan Joho anasema uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa unaendelea kuhatarisha mfumo wa ekolojia kwa kupunguza idadi ya samaki. Wadau hao wamehimiza nchi za Afrika kuimarisha utafiti wa kisayansi, kuanisha sera na kushirikiana katika ukusanyaji wa takwimu ili kuhakikisha kwamba kuna matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi. Mkutano huo wa bara la Afrika unalenga pia kuimarisha usimamizi wa sekta hiyo kupitia dira ya pamoja.
Building it into our programmatic work to be able to assist member states to institutionalize the tools and the methodologies that we've created through the project to help them make better decisions.
Currently, Africa, we have a very low fish consumption rates compared to the global rate. So there's a lot of work that we need to do to ensure that these natural resources that we have can really benefit our people.
In Kenya, people call stock assessment counting of fish. They can be very simple about it, if you know what I mean. But it's a very critical component to attract investment, to align our policies, and to protect our environment going forward, and to address climatic challenges. But what is important that this gathering, I think, may be able to address is per capita consumption of aquatic catch.
Wito umetolewa kwa wanawake kujiunga na